Utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika amali za sahali kabisa, lakini ujira wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa mno. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi ash-shams, rawahu al-Imam Muslim. Sikiliza ajiri kubwa hii kwa amali sahali kabisa ambayo wengi wetu tuko katika ghafla, wakati wapita bure bure. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la an aqula subhanallah, mimi kuisema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kila kilichopigwa na jua siku hiyo, bimaana kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Na baadhi ya wanaovyuoni kuieleza hii hadithi wasema hakukusudia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam dunia, kwa sababu dunia si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali amekusudia kuliko kutoa sadaqa kwa kila kilichoko katika hii dunia. Bimaana lau kama angepewa dunia na vilivyomo ndani yake akavitoa sadaqa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa ajiri yake ni kubwa, lakini haifiki ajiri ya mtu kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ni ajiri kubwa sana. Muda mwingi ulioje unaopotea wakati mtu aweza kutamka matamshi sahali kama haya akapata ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakinahu alajz, ni uvivu wa wengi kati ya watu, waliyadhu billah.